Utafeli katika maisha. Mtu mmoja anaitwa Michael Hart aliwahi kuandika kitabu kinasema The 100 Most Influential Person in History, watu 100 bora waliowahi kuwa na ushawishi duniani. Akasema the number one was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namba moja ni Bwana Mtume Muhammad. Na sababu iliyompelekea amtaje Mtume akasema ni tabia zake Mtume alizokuja nazo katika ulimwengu ziliweza kuwashawishi watu, ziliweza kuwafanya watu wakawa na maisha mazuri katika ulimwengu. Wakati ambao Mtume anakuja, jamii ilikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, tena wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Pigia mstari hapo, underline, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mtume alipokuja aliikuta jamii ilikuwa imepotea, lakini kwa ujio wa Mtume ikawa ni sababu ya watu kupata maendeleo. Jazakallahu khair. Kwa tabia za Mtume ikawa ni sababu Waislamu kupata maendeleo, mwanamke akakombolewa, vijana wakaweza kupata dira katika maisha. Rejeeni katika historia, Mtume anatoka Makka anahamia katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi ndio wana uchumi. Kuna makabila matatu, Banu Quraidha, Banu Kainukaa na Banu Nadhiri. Makabila ya Kiyahudi yana uchumi, lakini Mtume alipoingia Madina, kwa dira yake, vision yake aliyokuwa nayo, ikawa ni sababu akapatikana wakina Abdurrahman bin Auf, mmoja ya matajiri wakubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu. Ni kwa sababu ya tabia zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalize nikae chini ili tufanikiwe. Tupambaneni katika maisha yetu, lakini kwenye mapambano tuhakikishe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuwa kati yetu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Pambaneni, Mwenyezi Mungu ataona, Mtume pia yupo kati yenu ataona, na waumini pia wataona. Mtu mmoja aliwahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri lazima ujue muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.